Hali gani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Mfalme Ngamia Media, karibu sana katika kipindi chetu cha leo. Langu jina ninaitwa Shujaa Sospeter Mosewe Bulugu. Mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, SMAUJATA. Leo tunakuletea kipindi hewani ambacho kinakujia kupitia Mfalme Ngamia Media, kipindi kinachotambulika kama Malezi Yetu Tunawajibika. Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, ili uweze kujifunza pamoja nami mambo kadha wa kadha yanayohusu malezi na mustakabali wa malezi katika familia zetu na katika jamii zetu. Kama nilivyoanza kwa kujitambulisha, ninaitwa Shujaa Sospeter Mosewe Bulugu. Tumekuwa kama SMAUJATA na mkakati mkubwa wa mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili tangu kuanzishwa kwa SMAUJATA mwaka 2022, na tumekuwa tukijielekeza katika kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, hali ambayo pia iliweza kupelekea tukaweza kupata tuzo kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Jamii, ambayo imekuwa mstari wa mbele na bega kwa bega katika kushirikiana na wanakampeni kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vya ukatili. Kwa hiyo shukrani za dhati nizipeleke kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kwa kuhakikisha kwamba yeye pamoja na wizara kwa ujumla wanasimama pamoja na jamii katika kuhakikisha kwamba jamii inanusurika na vitendo vya ukatili. Karibu sana leo uweze kufuatana nami. Kipekee pia niweze kutambua na kulishukuru shirika la Responsible Society Organization RSO kwa kuja na mradi huu wa Malezi Yetu Tunawajibika. Kwa hiyo karibu ili tuweze kwenda pamoja. Kwa mara kadhaa umekuwa ukiona ama ukisikia kuhusu ukatili, kwamba ukatili ni vile vitendo ambavyo anaweza kufanyiwa mtu na vikaweza kuleta madhara kwenye mwili wake ama katika hisia. Kwa hiyo utaweza kujua kwamba vitendo vya ukatili vinavyompata mtu vinamwathiri katika hisia zake au katika mwili. Hivi vitendo vinaweza vikawa ni kupigwa, kusukumwa, kuvutwa na mambo kadha wa kadha kama udhalilishaji wa ngono pamoja na shambulio la aibu, kutolewa lugha zisizofaa pamoja na mambo yote yanayoweza kuashiria ukatili. Kutokana na mkakati huo, tunapokuletea swala la malezi leo, tunataka tuangazie ni namna gani malezi yanaweza kuathiri ustawi wa mtu, na tunapozungumzia eneo hilo la malezi, basi leo nitakuletea katika pointi moja ambayo ni ukatili dhidi ya mtoto mtandaoni. Karibu sana uweze kuambatana nami. Leo nimeweza kukuandalia kuna kitu hiki kinaitwa usalama wa mtoto mtandaoni au kuwa salama mtandaoni. Hiki ni kijitabu ambacho ni kijitabu kilichoweza kuandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na kitabu hiki kina lengo la kumsaidia mtoto wa Tanzania au mtoto wa Kitanzania kuwa na matumizi sahihi ya kimtandao. Karibu uweze kuambatana nami, na leo tutaweza kujifunza kwamba una kama mtoto aliyepo nyumbani unaweza ukamuuliza, au kama mzazi uko na mtoto karibu unaweza kumuuliza ni njia zipi basi zinaweza zikamfanya mtoto akaingia mtandaoni. Aweze kutaja yeye mwenyewe, kwa sababu watoto wamekuwa na matumizi ya mitandao katika namna tofauti tofauti, wakati mwingine kwa kujua ama kwa kutokujua kwa upande wa wazazi, lakini watoto wamekuwa na access ya kuweza kufikia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo utaweza kugundua kwamba ziko tafiti ambazo zimeweza pia kufanyika. Tafiti hizo zinasema kwamba katika upande wa takriban 67% ya watoto waliopo kati ya umri wa miaka 12 mpaka 17 hutumia mtandao. Kwa hii ni uchunguzi ambao ulifanyika kuhusu matumizi ya mtandao kwa watoto nchini Tanzania. Na kwa hiyo utagundua kwamba watoto ambao wako kati ya umri wa miaka 12 mpaka 17, hili ni rika la watoto ambao wapo wengine ambao wapo katika upande wa shule za msingi, lakini wapo pia ambao wako kwenye upande wa shule za sekondari, umri wa miaka 12 mpaka miaka 17. Lakini pia wapo watoto wenye umri huu ambao wako mtaani, kwa maana kwamba hawaendelei na masomo. Kwa watoto wenye umri huu basi wamekuwa wakionekana kwamba 67% ni wamewahi ama wapo katika hatua ya matumizi ya kimtandao. Kwa hiyo katika mazingira hayo, kupitia intaneti, watoto na watu wazima huweza kuwasiliana na mtu yeyote ndani ya nchi, wakati mwingine nje ya nchi.
ili kupata taarifa na kwa malengo mengineyo mengi yakiwemo ya burudani na vitu mbalimbali. Kwa hiyo katika msingi huo tunaona ilivyo umuhimu wa mtoto kutambua matumizi sahihi ya mtandao. Na tunapozungumzia matumizi sahihi ya mtandao, tupo katika ulimwengu ambao lazima mtoto aweze kufahamu faida za yeye kuwa katika matumizi ya mtandao ni nini. Ziko faida. Mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika katika muktadha na sababu mbalimbali kama vile kujifunza mambo na ujuzi mpya. Wako watu au watoto ambao wanatumia mitandao ya kijamii kama njia za kujifunzia au kama sehemu ya kupata material au kama sehemu ya kupata mafundisho mbalimbali ambayo yanawaongezea ujuzi. Wanajifunza kule vitu mbalimbali kama vya sanaa na vitu kadha wa kadha ambavyo ni sehemu ya masomo yao, na hivyo vinawaongezea uelewa na maarifa. Kwa hiyo lengo la na faida ya matumizi ya mtandao, faida mojawapo ni kujifunza mambo na ujuzi mpya. Lakini pia kuna kutazama video za kufurahisha ama kusikiliza mziki. Watoto wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kwa lengo la kujifurahisha au kwa lengo la kusikiliza mziki na vitu kama hivyo. Lakini pia watoto wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kucheza michezo mbalimbali. Michezo mbalimbali maarufu kama games, watoto wamekuwa wakicheza. Lakini pia wanatumia mitandao ya kijamii kupata marafiki wapya. Siku hizi unakuta mtoto kupitia mtandao wa kijamii ana rafiki kutoka sehemu moja na sehemu nyingine, ndani ya nchi na nje ya nchi pia, kupitia mitandao hiyo hiyo. Kwa hiyo watoto wanatumia mitandao hii, wanakutanishwa na dunia ya watoto wengine. Kwa hiyo mitandao hii pia imekuwa ikitumika kuwasiliana na familia, lakini pia mitandao hii imekuwa ikitumika kuposti picha na matukio mbalimbali ambayo mtoto anakuwa anaendelea nayo, na mwisho wa siku watoto wamekuwa wakishare matukio hayo ikiwemo picha, video mbalimbali ambazo zinaonyesha kumbukumbu zao za matukio yao ya kila siku. Sasa leo nataka pia tuone pamoja na matumizi hayo au pamoja na faida hizo za mtandao kwa mtoto, lakini pia upo uhalifu dhidi ya watoto mtandaoni. Tunapozungumzia uhalifu dhidi ya watoto mtandaoni au dhidi ya mtoto mtandaoni, tunakuja tunaangalia kwamba ni zile hatari ambazo zinakuwa zinashabihiana na matumizi ya mtandao au zinatokana na matumizi ya mtandao. Kwa utaweza kuona kwamba uhalifu dhidi ya mtoto mtandaoni ni pale ambapo mitandao hii inatumika kinyume na matarajio yenye faida, na hivyo kumweka mtoto kwenye hatari ya kudhurika. Mtoto anaweza akadhurika kama ambavyo ukatili mwingine umekuwa ukiwadhuru watu. Kwa mfano, kihisia. Mtoto anaweza kudhurika kihisia, akabadilishwa mtazamo na akaanza kuiga na kufanya mambo ambayo hayafai au hayastahili katika jamii. Lakini pia mtoto anaweza pia kudhalilishwa na vitu kama hivyo kupitia hiyo hiyo mitandao. Sasa zipo nyenzo ambazo zinaweza zikatumika kudhalilisha mtoto mtandaoni, na nyenzo hizo zimetajwa kama picha, video, vitabu vya katuni, lakini pia pamoja na mambo mengine mbalimbali kama vile yale yanayoashiria au yanayohusiana na udhalilishaji wa kingono. Picha kama hizo zinaweza zikatumika kama nyenzo za kumdhalilisha mtoto. Lakini pia kuna udhalilishaji wa vitisho na kutuma picha. Sasa kwenye udhalilishaji wa vitisho na kutuma picha ni pale ambapo mtoto anapokuwa katika matumizi ya mtandao anakutana na mtu ambaye anamtishia kwa kumwambia au kwa kumwamrisha atume picha fulani ambazo labda ni za utupu, na hizo picha zinamweka mtoto kwenye hatari ya kudhalilishwa kwa kutishwa labda, au mtu mzima anamtisha mtoto na hivyo kumfanya mtoto aweze kutuma picha ambazo zinakuwa ni picha zenye changamoto hizo. Mtoto mtandaoni. Kumrubuni mtoto mtandaoni, hii inamaanisha kujenga uhusiano na mtoto kupitia mtandao kwa lengo la kumdhalilisha kingono. Kwa hiyo unapozungumzia kumrubuni mtoto, manake unatumia mtandao kwa ajili ya kumdhalilisha mtoto kingono. Lakini pia ziko meseji za ngono, kushare meseji za ngono na mtoto unamtumia ujumbe wa maandishi mtoto wa kingono. Hiyo ni sehemu pia ya udhalilishaji. Lakini kuna udhalilishaji wa kingono mubashara, na hii ni pale mtoto anapolazimika kuchukuliwa video za ngono ama akiwa peke yake au na watu wengine. Wakati huo huo, video hii hupitishwa moja kwa moja mtandaoni na kutazama na watu wengine katika maeneo tofauti. Kwa hiyo tunapozungumzia udhalilishaji wa kingono mubashara, kwa mtoto anakuwa anachukuliwa video, anarekodiwa, na mwisho wa siku zile records au zile video ambazo zimerekodiwa ama picha, basi zinatumwa kwa watu wengine au kwa makundi mbalimbali ya kijamii au ya kimtandao, na hivyo kuwafikia watu wengi zaidi. Udhalilishaji huo unaitwa ni udhalilishaji wa kingono mubashara. Sasa upo uonevu wa kimtandao. Uonevu wa kimtandao au uonevu wa mtandaoni ni pale ambapo mtu binafsi au kikundi cha watu kinaamua kumwaibisha au kumfedhehesha au kumtisha, kumtusi au kumdhalilisha mtoto kupitia simu, mitandao ya kijamii au aina zingine za kimawasiliano ya kielektroniki. Hapa chini unaweza kuona kwamba iko baadhi ya mifano hiyo ya uonevu. Kuna kutuma ujumbe mbaya au vitisho vya mtandaoni kuhusu mtoto, kuna kueneza uvumi mbalimbali ambao una lengo la kumharibia sifa mtoto. Lakini pia kuna kuiba akaunti ya mtoto, kuunda akaunti fake au akaunti ambazo sio halisi kwa lengo la kumlaghai mtoto. Ziko akaunti ambazo wakati mwingine zinatumiwa na watu wazima, lakini akaunti hizi mara kadhaa zimekuwa maybe zina username au majina ambayo ni na picha ambazo ni zinaonyesha kama ni watoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa anashawishika kuwa karibu na akaunti hizo za kimtandao, na mwisho hawa watu wazima wanaanza kupeleka mafundisho au amri fulani fulani ambazo zinakuwa zinamfanya mtoto kumuingiza kwenye hatari ya yeye kudhalilika mtandaoni. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kumweka mtoto kwenye hatari. Lakini tunaangalia pia ni nani anaweza kumkatili mtoto mtandaoni. Tunasema inaweza akawa ni ndugu, jamaa, rafiki au mtu mwingine yoyote ambaye yupo jirani na mtoto, na wakati mwingine hata kama yuko mbali, kupitia mtandao anaweza kuwa ni mtu anayeingia kwenye kundi la watu ambao wanaweza kumdhalilisha mtoto mtandaoni. Kwa hiyo swala la nani anaweza kumdhalilisha mtandaoni, mtu yoyote ambaye anaweza kumfikia mtoto anaweza kuwa sababu au chanzo cha kumkatili mtoto kwa njia ya mtandao, kwa sababu sio kila mtu ni mtu wa kuaminika kwa mtoto. Unaweza kuona kwamba ni nini ambacho kinaweza kikamtokea mtoto kama atakuwa ni mtumiaji wa mitandao mara kwa mara. Kwa hiyo manake tunasema hapo tunazungumzia uraibu wa mtandao. Watoto wamekuwa na uraibu wa matumizi ya mtandao. Kama utatumia mitandao mara kwa mara, mtoto tambua kwamba upo katika hatari ya kuwa mraibu wa mtandao. Na ukisha kuwa mraibu wa mtandao utagunduaje? Ni pale ambapo utakuwa unashindwa kufanya vitu vyako vingine mpaka utakapokuwa umeingia mtandaoni, au huwezi kufanya vitu vingine pasina kujihusisha na mtandao. Wakati mwingine unakuwa unaweza kuepuka shughuli za msingi kama kwenda shule na vitu kama hivyo, na shughuli zinginezo za nyumbani ambazo zinakufanya wewe kuwa mtu wa kawaida au kuwa mtu ambaye ni kama watoto wengine wazuri ambao wanafanya shughuli na kujihusisha na activity mbalimbali za nyumbani au za shuleni. Mtu anakuwa na uraibu wa mtandaoni. Sasa tunakwenda kwenye kipengele cha msingi sana ambacho kinasema unawezaje kubaki salama mtandaoni, kama ambavyo kitabu chetu kinasema kuwa salama mtandaoni. Sasa mimi naenda kukuonyesha kwamba unawezaje kubaki salama mtandaoni. Tunapoangalia kwamba unawezaje kubaki salama mtandaoni, hapa kuna baadhi ya mambo muhimu unayoweza kuyafuata ambayo yatakuweka salama mtandaoni. Moja, jua kwamba taarifa zako zinaposhirikiwa mtandaoni huna udhibiti wala uwezo wa kuziondoa. Mara tu unapotuma au kuweka kitu mtandaoni, unaweza kukifuta, lakini huwezi kukiondoa kabisa kwenye mtandao. Nataka watu wanielewe kwamba mitandao ina kawaida ya kuwa na senta yake ambapo hawa watu ambao wametengeneza mitandao wanaratibu hizi program za mitandaoni. Kwa hiyo wewe unaweza ukatuma kitu mtandaoni kama mtoto, lakini uwe unatambua kabisa kwamba kile kitu unaweza ukakifuta tu kwenye mtandao wako, lakini kile kitu kule kwenye settings za kimtandao huwezi kukifuta. Yaani huwezi ukakiondoa katika zile software za mtandao. Kwa hiyo manake mtoto anatakiwa kujua kwamba ili aweze kubaki kuwa salama mtandaoni, ajue kabisa kwamba hatari ya kutuma kitu chochote mtandaoni, kile kitu kinaishi zaidi ya umri wake na kinaweza kikakaa pasina kufutwa na mtu mwingine yoyote, hata kama wewe utakuwa umekifuta kwenye kurasa zako. Lakini kitu kingine ni kwamba ili uwe salama mtandaoni, usipige au kuweka picha zako ama za mtu yoyote za faragha mtandaoni. Zile picha binafsi zinazohusu maisha yako wewe mwenyewe, basi ni hatari kuziweka katika mitandao. Ili uwe salama, usishiriki picha zako kwenye mitandao ambazo pia ni za faragha au picha ambazo zinaonyesha kwamba sio picha stahiki kwa wewe kuzituma au kushare na watu wengine. Lakini pia epuka kutoa taarifa zako binafsi au taarifa za familia yako, mfano jina lako, eneo unaloishi, anwani au barua pepe, namba yako ya simu ya mkononi. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikatumika na mtu mwovu kiurahisi na kuweza kukutambua wewe kama mtoto. Lakini pia epuka kuweka picha zisizofaa, ikiwa ni pamoja na picha za ukatili wa kingono ama picha zingine za kingono mtandaoni. Lakini njia nyingine ya kuwa salama, usimpatie mtu yeyote taarifa zako binafsi au za siri. Wakati wa kufungua mitandao, ziko namba za siri au nywila. Hivi vitu ambavyo vinakuwezesha wewe kuweza kuingia kwenye mitandao yako binafsi, basi taarifa hizo za muhimu kama taarifa za siri, basi usiweze kuzishare au usiweze kuzishiriki na mtu mwingine, ama usimpe mtu mwingine asiyekuwa wewe mwenyewe. Kwa maanake unapaswa uzihifadhi wewe mwenyewe. Njia nyingine ya kubaki salama mtandaoni ni kuwa mwangalifu na unachokiweka mtandaoni. Epuka kutoa taarifa zako kupita kiasi au kufichua mambo mengi ya maisha yako mtandaoni, kwa sababu unachoweka mtandaoni kinaweza kutumika kama silaha ya kukuumiza. Kwa hiyo mtu mwingine sasa hivi kuna watu tunaona matumizi ya AI, artificial intelligence na vitu kama hivyo. Manake hawa watu wanaweza kutumia picha yako kutengeneza tukio ambalo ni la kiudhalilishaji na mwisho wa siku likaweza kukuathiri wewe kama mtoto. Lakini pia kitu kingine, kabla ya kuweka kitu chochote mtandaoni, jiulize kama kinaweza kikawa na mapokeo mazuri kwa watu wengine. Kama kitu hicho kinaweza kisikubaliwe na wazazi au ndugu zako wa karibu na watu ambao wanakuheshimu, basi kitu hicho usikiweke mtandaoni. Hakikisha pia taarifa unayoweka mtandaoni iwe ni ya kweli na yenye heshima kwa watu wengine. Ili uwe salama mtandaoni pia ni pamoja na kutunza nakala ya jumbe ambazo zinakufikia. Unapotumiwa ujumbe ambao usiofaa, basi uweze kuihifadhi, kwa sababu ujumbe huo unaweza kutumika mahakamani kukutetea. Kwa hiyo mtu kama alishare na wewe afa kabadilisha maelezo au maneno, basi ujue kwamba vitu hivi wewe unaweza ukavitumia kama sehemu ya kujilinda au kujinasua na mtego huo. Sasa ni wapi utoe taarifa unapokumbana na udhalilishaji wa kimtandao? Washirikishe wazazi wako kama kuna mtu ambaye anakufuatilia na kukusababishia wewe uweze kutuma taarifa zinazokuhusu wewe za faragha, au kukwambia utume picha za utupu, au kukufanyisha matukio yote ya kingono mtandaoni. Toa taarifa kwa wazazi. Lakini pia mwambie mtu unayemwamini kama vile mwalimu. Lakini pia piga simu bila malipo ambayo ni namba ya msaada 116, utaliweza kuripoti ukatili dhidi ya mtandao. Lakini pia unaweza kutembelea dawati la jinsia kwa upande wa polisi. Lakini pia katika mashule yetu kuna madawati ya ulinzi na usalama wa mtoto shuleni, uweze kutoa taarifa kwa walimu wa malezi. Lakini tembelea ofisi ya ustawi wa jamii iliyo karibu na wewe. Siku hizi pia kama ambavyo nimeshatangulia kusema, tunao mashujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, SMAUJATA. Unaweza kuonana nao ambao wapo kwenye kila mkoa, kila wilaya, na uweze kutoa taarifa ya udhalilishaji wa kimtandao. Watakusaidia kukufikisha katika kukuunganisha na watu sahihi ambao wanaweza kukupa msaada, ikiwemo maafisa ustawi wa jamii au watu wa dawati la jinsia upande wa polisi, ama watu wa msaada wa kisheria. Kwa hiyo tunasema kwamba ni namna gani sasa unaweza pia ukawa salama kwa kujikinga na mtu mwovu ambaye anaonyesha dalili ya kukutendea ukatili mtandaoni. Ujue na ujifunze namna ya kuweza kumblock mtu au kumfungia mtu asiweze kuzifikia taarifa zako za mtandaoni. Haya ni mambo ambayo uweze kuyatambua. Lakini pia mitandao ambayo inatumika, mitandao ya Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, WhatsApp na mitandao mingine ambayo ni mitandao kama ya X au Twitter, ni mitandao ambayo inatumika sana na mtoto mara kwa mara. Kwa mitandao hii mtoto ni Aweze kufahamishwa au kuifahamu namna ya matumizi sahihi. Ulikuwa na mimi Shujaa Sospeter Mosewe Bulugu nikiangazia namna ya kuwa salama mtandaoni. Rai yangu kwa wazazi. Mzazi ni lazima ufahamu kwamba tupo katika ulimwengu ambao huwezi kumdhibiti mtoto kwa 100% au kumwepusha mtoto kwa 100% dhidi ya matumizi ya mitandao. Unachoweza kukifanya ni kumweka katika matumizi sahihi ya mitandao. Mungu awabariki na wazazi tuendelee kuwalinda watoto wetu. Sisi tunasema tunazungumza kwamba imarisha afya ya akili, lakini tunasema kwamba kataa ukatili, wewe ni shujaa. Na mwisho kabisa tunasema malezi yetu tunawajibika. Asante, kwa heri.